We are asking our leaders, please let us be have mercy on these young people. Let us join the deputy president in the bottom-up economic model to see how we can create employment for these young people so that they can feed for themselves instead of giving them money to go and cause violence. Because violence does not help anybody and it will never help anybody. Nimeshukuru sana kuona gavana wetu hapa, Mutahi Kahiga. Governor, you are a great man. Juzi, you have made us proud, the people of Nyeri. The people of Nyeri are known for being courageous and for being truthful. Na you stood tall, na Mungu akakusaidia akakupa hekima. Yule mgeni alikuja hapa ukamwambia watu ya Nyeri, hatutaki historia, tunataka kusikia utatupangia nini. Governor, wewe sasa ujitayarishe, utahangaishwa sana kwa kuambia hiyo mzee ukweli. But don't worry governor, sisi tumehangaishwa na we are here. So usijali, wewe umemwambia hiyo mzee ukweli na ukafanya mzuri, ukasema kama lazima aeleze historia, aeleze historia kamili, asiseme tu alisema Kibaki tosha, aongeze aseme baada ya kusema Mwai Kibaki tosha, alihangaisha yeye akazuia yeye kufanya kazi. So governor, wewe sasa umekuwa mtoto wetu wa Nyeri, mtoto wa Mau Mau wa kusema ukweli. Na governor, usiogope, because sasa ukiogopa na ndio kiongozi yetu, na sisi tutaenda chini ya meza. Si mnataka governor atuongoze kusema ukweli? You lead us to speak the truth because the truth lives on forever. And once we are truthful, tutaambia watu ukweli ule unatakikana. So we are saying, Bishop, we want all leaders to come to Nyeri. When Mr. Kitendawili came to Nyeri, hakuna mtu alimuuliza. Alifanya mkutano yake akaondoka. Huyu deputy president wetu akija apewe nafasi aseme mambo yake, lakini tusikue tumetengeneza sheria mbili, yule tunakaribisha, huyu tunajaribu kutatiza. Lakini tumeshukuru viongozi wa Nyeri na watoto wetu vijana wamekataa kutumiwa vibaya, and that is very good for us. We are very happy people today that Nyeri has come of age. Never again will the young people of Nyeri be misused by politicians to cause violence. It's a new chapter in this county, and we are grateful to God because the chapter of violence in Nyeri town was closed yesterday by the people of Nyeri. And I don't think ever again the people of Nyeri will agree to be misused. Huyu mama wetu county, Mama Mukami, amejaribu kulete kazi ya kusaidia akina mama, akapigwa mawe. Wa vijana walikuwa wametumwa ati wamtoe nguo huyu mama, wakakataa. Huyu Mwangi Kiunjuri alikuja kusaidia maji pale Gatitu, akafukuzwa. Juzi Kipchumba Murkomen amekuwa hapa kujaribu kusaidia kanisa ya Independent, akatupiwa mawe. That culture of violence in this town was brought to an end yesterday and we are grateful. So wale bishops ya Kieni, tafadhali muombee huyo kiongozi wa Kieni pia abadilike, because he was a good man, lakini aliposhikana na hii kitendawili akageuka. Muombee yeye arudi kama zamani. They abandon violence and get back to good behavior ya watu ya Nyeri ambaye ni Wakristo, ndio tukae na njia mzuri. Na hayo mengi sasa, tuchukue nafasi hii, gavana wetu shujaa, na ukuje hapa useme ukweli wewe gavana.